Sasa nianze tu kwa kuwapa salamu za pongezi viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jambo kubwa ambalo tumelipata wiki hii, wiki iliyopita, la kuingia katika historia toka uhuru ya mkoa wa Dar es Salaam kutajwa miongoni mwa majiji 6 yanayofanya vizuri kwa usafi katika Afrika. Dar es Salaam yametajwa majiji katika Afrika. Dar es Salaam inakuwa ya 6. Tulizoea kutoa mifano, bora twende Durban, bora twende si wapi, bora twende wapi. Inawezekana na imewezekana kutokana na ushirikiano na mshikamano na umoja wa viongozi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na imewezekana kwa sababu pia mbili za maandalizi mazuri. La kwanza, kuwapanga vizuri wafanyabiashara. Huwezi ukawa na mji mzuri kama hujawapanga watu. Kama watu wanafanya biashara holela, kutakuwa na uchafu. Lakini tumewapanga vizuri, tumeshirikiana vizuri, lakini kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam imetupeleka juu mpaka kuwa jiji la 6 katika Afrika. Kila mmoja ajipige kifua na kumwambia mtoto wake hata mjukuu wake kwamba tutakumbukwa katika rekodi hiyo kwamba tumeweza kufanya jambo kubwa. Sasa hatuwezi sisi Dar es Salaam tukashindwa zoezi hili. Dar es Salaam yetu tunaijua, hatujawahi kushindwa jambo. Mimi nasema nina watu. Nina watu, lakini watu kweli wa kazi, sio mashabiki, watu wa kufanya kazi. Dar es Salaam tunafanya kila jambo vizuri. Kwa mfano, katika elimu tunafanya vizuri, katika mapato tunafanya vizuri, katika usafi tunaongoza. Tena sasa niwahurumie waheshimiwa madiwani ambao wanapanga labda useme tunaomba tukajifunze usafi wapi, wanatakiwa kuja kujifunza Dar es Salaam. Nyie tafuteni jambo lingine. Maana madiwani mkitengeneza sasa hivi muondoe kabisa swala kwamba tunaenda kujifunza si Moshi usafi si wapi, mnatakiwa watu waje wajifunze Dar es Salaam. Nyie nendeni mkajifunze mambo mengine, beautification, si kitu gani, kitu gani, very specific. Lakini swala la usafi hapa ndo shule ya usafi katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wote wanakuja hapo. Kwa hiyo ni washukuru sana viongozi kwa mshikamano huo, na kwa kweli tumeagizwa tufanye jambo hili. Mimi na imani kubwa sana na nyie tutalifanya vizuri, na tunataka Dar es Salaam iongoze. Sisi tunataka Dar es Salaam iendelee kujipambanua, kwa sababu anwani za makazi, yani ni kama umeenda Marekani, hapa ndo Washington labda umeshuka, au New York. Kwa hiyo Dar es Salaam ndo uso, ndo njia kubwa. Kwa hiyo lazima iwe na mfano, mtu asihangaike kwanza kujua location yako, address yako, yani ikajulikana ndo mji wa mfano. Kwa hiyo kwa uongozi tulionao, mimi naamini Dar es Salaam itafanya vizuri. Hata katika sensa tutafanya vizuri kwa kuelewa umuhimu wa mkoa wa Dar es Salaam. 10% ya Watanzania wako Dar es Salaam. 70% ya shughuli za kiuchumi na kuchangia katika pato la taifa ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam Ni mkoa muhimu. Kwa hiyo mimi kuwepo kwenu na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, naamini tutafanikisha vizuri swala la anwani za makazi, na tunakwenda na peculiar approach ya watu wengine huko tofauti kabisa. Tunataka tuwaambie Dar es Salaam iko tofauti, itapendeza, itasomeka vizuri. Lakini pili, tuna hakika tutatoa takwimu za kutosha na nzuri kwa ajili ya kutumika katika mipango, kwa maana ya wananchi wa Dar es Salaam kuhesabiwa. Kwa hiyo leo ni kikao cha kazi, tupokee taarifa, lakini tutapokea mpango kazi. Kesho ndo kikao cha kuwaeleza wana Dar es Salaam kupitia wenye viti wao wa mitaa, kupitia watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, juu ya mipango mlioiwasilisha leo. Ndio tunaenda kuwaeleza nini kifanyike kuhusu anwani za makazi, lakini pia kuhusu habari ya sensa.